Inakuwa vipi na kuaje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto, kiboko kabisa, yuko Tanzania Dodoma. Hamisa Mobetto kiboko kabisa, yuko Tanzania Dodoma, hana shida, hana wasiwasi. Kwani nini? Kwani shingapi? Watu wanasema mengi sana, lakini Hamisa sasa kwani anajali? Yeye hajali kabisa, yuko bize kula maisha yake. Yuko Dodoma, posti picha zake kama tatu hivi katika mwonekano fulani hivi safi, alafu akaja akaandika tu kwamba the universe holds me to a different standard. The universe holds me to a different standard. Alafu hapa yuko kwenye treni nadhani. Amekaa amechili ametulia kabisa Dodoma Tanzania. Alafu akaweka pale kistar na kilove. Akaja akasema bi mzuri wangu nakupenda sana. Akaja akasema mama mwambie Hamisa nimependa kiatu. Huyu akaja akasema bi mzuri wetu huyu, kwa sababu kwamba huna hata haya dume zima. Akaja akasema Mungu azidi kukuinua uzidi kufanikiwa viwango vya juu. Akaja akasema posti ya kwanza ya star isio, kwamba posti 1 ya star isiyo na tagi ya mama na shukuru. Okay, so hapa anasema kwamba posti ya kwanza ya star isiyo na tagi ya mama kumshukuru. Yakaja akasema kwamba unatuharibia Aziz Ki wetu wewe. Yakaja akasema wangapi tunamkubalia sijui maana gani huyo. Yakaja akasema kadada kazuri kananukia safi. Yakaja akasema kwamba shemeji wa Jangwani. Yakaja akasema my love, akasema kwamba asante kwa kazi nzuri Hamisa. Pesa zetu hazina kwamba pesa zetu lazima zibaki nchini. Yakaja akasema kwamba bwana kama umemroga Aziz Ki punguza. Jana alikuwa anatembea tu uwanjani hafanyi chochote kile. So huyu hapa anasema Hamisa kama kamroga Aziz Ki basi apunguze kidogo uchawi kwa sababu jana Aziz Ki alikuwa anatembea tu uwanjani afanye chochote kile. Kwa sababu kwamba yesa alhamdulillah. Yakaja akasema mnaosema steaming cup au hamtaki kwamba mnanunua, okay sawa, mnanunua steaming cup au hamtaki. Yakaja akasema beauty with brain, kwa sababu kwamba bi mzuri dada mwenye akili nyingi. Yakaja akasema kwamba beautiful Hamisa, kwa sababu kwamba so nice my bow baby woman wifi wa wananchi. Yakaja akasema tajiri yake kivutio cha taifa, my cute girl always brave and beautiful. Yakaja akasema pia kwamba nakuona kwa kipenzi chako, kwa sababu kwamba shemela wa taifa. Huyu akaja akasema mcute Hamisa, kwa sababu kwamba peace ya Azizi. Huyu akaja akasema safi. Akaja akasema hebu tafuta comment ya kaka. Huyu akaja akasema Madam Boss super clean always on point more wins. Akaja akasema nilitaka ni comment ujinga ila bado sitaki block ya Mobetto. Akaja akasema kazuri kenyewe baby girl. Kwa sababu kwamba hushoni siku hizi nini? Matangazo siyaone kabisa bwana. Kwa sababu kwamba wamama na wadada mnateswa na upwiru kwa ndoa yako, karibu ujipatie Dido vibrator. Yakaja akasema kwamba shemeji zemeji. Yakaja akasema kwamba karibu ujipatie hair accessories nzuri na bei rahisi. Yakaja akasema jana ukumwaga bro, maana jana haja perform kabisa vizuri. So watu wengi wanamlalamikia Aziz Ki kwamba kiwango chake siku ya jana hakikuwa kila ambacho watu wanakitaka au watu wameshakizoea. Unaona bwana. Kwa hivyo hapo wanamlaumu Hamisa, wanamwambia jana hukumwaga brother nini? Kwa sababu hakuna kitu alichokuwa anakifanya uwanjani zaidi ya kutembea tembea tu. Watu bwana ni hatari kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba nani anajua kama kwamba nani anajua kama ako na mimba ya Azizi. Huyu akaja akasema my dear I'm in love with your shoes.
Ikitokea please nitafurahia sana. Akaja akasema miss, akaweka emoji ya love kwa sababu kwamba very very true. Yakaja akasema kiatu cha Hamisa kama umekielewa kama mimi gonga like hapa. Watu wengi kweli kweli wamekielewa kiatu cha Hamisa Mobetto. Yakaja akasema sawa wapendwa, njoni mjiunganisha basi na vitu vizuri vya watoto. Yakaja akasema kwamba Misa Ki nakupenda. Yakaja akasema kwamba shem la wananchi my love. Kwa sababu kwamba sure it does. Kwa sababu kwamba Hamisa mama Dylan. Kwa sababu kwamba komesha mpaka waombe po. Kwa sababu kwamba wana Simba tupo nyuma yako kama tulivyokubaliana. Hakikisha Aziz Ki hafungi goli hata moja msimu huu. Hongera sana kwa kazi nzuri kwenye mechi ya nusu fainali ngao ya jamii. Anasema bado una safari ndefu hadi mwisho wa msimu, usituangushe Hamisa Mobetto. Hizo hao ni timu hawa ni watu wa Simba. Wanasema wewe Hamisa, tumekuagiza bwana ukafanye kazi yetu, naona pia unaifanya vizuri. Kwa sababu kwamba usio unampa utelezi Azizi kabla ya mechi, jamani, anakuwa amechoka, hachezi vizuri uwanjani kama jana. Yakaja akasema leo sina mteja hata mmoja jamani, uwi natengeneza lipa namba kwa majina ya biashara yako kabisa, popote ulipo nakuja, kama upo Dar es Salaam nakuja, hata za wakala natengeneza. Okay. Yakaja akasema Aziz Ki yuko hapa anasema anasoma. Yakaja akasema kipenzi BCS Aziz Ki, shem jezi yetu iko wapi? Yakaja akasema ngoja niwe star wa ball na mimi nibishe hodi hapo. Yakaja akasema shemeji, punguza sasa ule utamu unampa kaka yetu, utampunguzia kiwango uwanjani. Naona watu wengi kweli kweli wanamlalamikia Hamisa kwenye hilo kwamba bwana Hamisa Mobetto anazidi kumpa utamu Aziz Ki.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.